Yetu iko kwenye mikono yetu kesho. Tukishinda kesho, najua Afrika nzima itazizima. Al Masry sio timu ndogo hata kidogo, ni timu kubwa miongoni mwa clubs kubwa za Egypt. Tunakwenda kwenye mchezo wa kesho tukiwaheshimu, lakini hatuwaogopi. Tunajua wana kocha mkuu anaitwa Hossam Hassan, alikuwepo hapa mwaka 2003 wakati Simba ilipoifunga club Zamalek. Amecheza hii timu, lakini kocha wetu anamfahamu vizuri. Alikuwa ananiambia pale mwaka 2000 wakati akiwa kocha wa timu ya taifa ya Cameroon, Hossam alikuwa mchezaji wa Misri na alimfunga. Mwaka 2000 alimfunga timu ya taifa ya Cameroon ilichukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo anayo historia nzuri against Hossam, na Simba ina historia nzuri against Hossam, lakini hatuwezi kusafiria historia, tunasafiria hali halisi iliyopo. Tunakwenda kesho, wachezaji wetu wamejipanga, uongozi umejipanga, benchi la ufundi limejipanga. Tunawaomba sana washabiki, manake no way kama washabiki hawatakuja au hawatashangilia tutapata ushindi. Mimi siamini, mimi naamini sana washabiki. Yaani club kama Simba inachohitaji ni supporters ya washabiki. Kama viongozi, maandalizi yote yamekamilika. Utaratibu wa ticket uko wazi kupitia Selcom na vituo vya Puma, lakini kesho vile vile tiketi zitauzwa pale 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 Uwanja wa Taifa. Mechi imewekwa jioni mahsus kumwezesha kila mshabiki kuja uwanjani. Wana Simba, msihadaike na kukata tamaa na matokeo ya juzi ya Stand. Kwanza kwa sisi ambao tunaamini ukiteleza ndio unajikaza zaidi, mnaamini lau kama tungewafunga wale Stand leo tungeingia na overconfidence kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo ilikuwa ni kama alama kwetu, kama mshtuko fulani ala. Kwa hiyo hii itatusaidia sana na imetupa tahadhari. Tunaingia kesho tukiwa na tahadhari kubwa. Tushawaambia technical bench na wachezaji wetu wajitahidi wapate matokeo ya kutosha, goli nyingi, lakini wasiruhusu goli. Ukiwaruhusu Waarabu kupata goli hapa itakuwa shida. Lakini nilikuwa nazungumza hata na coach hapa, nilikuwa namwambia nimwangalia Al Masry, mimi sio coach lakini nimeangalia kama mdau wa mpira. Waarabu ni wazuri sana, hasa Al Masry kwenye corners. Kwa hiyo azungumze na defenders wake na holding midfielders wake waepuke unnecessary kucheza rafu nje ya box. Ajitahidi sana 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 sana. Kuna rafu ambazo ziepukiki, lazima.